Sasa unaona kwanza hapo. Kwanza hapo kwanza kuna mawili kwanza. Eza mumkose mtoto na ugomvi utakaotokea hapo. So mdogo yani.
Kwa nini?
Namtimua.
Unamtimuaje na wakati mkienda kupima DNA anaonekana mtoto ni wa yule jamaa. Wewe utafanyaje?
Itakuwa alikuwa anachepuka labda uko naye akawa anachepuka. Si unajua hivi kama kazi zetu tuko huku, watu nyuma wanatoka.
Wajua ashaenda kupima mtoto ni wa kwake. Atakuwa niwaachie tu. Ila mama mtu ndo kakosea.
Utawachia watoto fadia na nini fidia zako zote?
Nitafanyaje sasa?
Habari yako kina kaka?
Da, safi dada yake mzima.
Mzima sijui wewe.
Uko poa kweli?
Uko poa. Unaitwa nani?
Ah, naitwa Labu Emeko.
Tokea hapa.
Ah, mimi natokea Manzese hapa hapa Uswahilini.
Sasa hapa habari yako kaka?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Unaendeleaje?
Safi.
Unaitwa nani?
Ibra.
Oya, mambo vipi?
Poa vipi?
Poa, uko poa?
Niko poa, sijui harakati kama kawaida.
Safi, harakati vipi? Sasa hapa unajua kuna kitu nataka niwaulizeni. Hapa unajua kuna kama wewe bro wangu una demu wako au mke wako unakuwa naye miaka nenda miaka rudi, anakuja akakwambia bro, mpenzi, mimi na mimba yako. Wewe ukasema fresh, kawa nalea leo nalea leo nalea leo nalea leo, mara yule demu kajifungua. Alipojifungua yule mtoto mkalea lea mkalea lea, alafu mara kidogo jamaa mwingine anatokea anasema yule mtoto ni wa kwake. Wewe unafanyaje?
Sasa unaona kwanza hapo. Kwanza hapo kwanza kuna mawili kwanza. Eza mumkose mtoto na ugomvi utakaotokea hapo. So mdogo yani.
Kwa nini?
Kwanza unajua kitu mtoto kwanza. Kwanza inauma. Umelea kuanzia mimba afu mboya kuja kukupokonya katika mazingira ya kutatanisha, unajisikia vipi?
Sio vizuri.
Unajisikia vipi?
Sio vizuri. Na mnaenda kupima DNA, mtoto anaonekana kweli ni wa jamaa. Wewe unafanyaje?
Sasa hapo huyo mchumba kwanza utamchukulia vipi? Nivutie picha kwanza, mchumba kwanza unamvutia picha vipi yani? Eh?
Inawaka.
Inawaka. Na kuzima nani sasa?
Haijulikani hapo wakuzima ni nani.
Basi atazima alowasha.
Wewe unaionaje bro wangu?
Hilo jambo gumu.
Jambo gumu gani kivipi yani? Kwa wewe maamuzi yako yanakuwaje?
Hapo kiukweli mwenye makosa mwanamke.
Mwanamke? Bro yangu hapo vipi?
Eh?
Unaionaje hiyo?
Sio poa hiyo.
Kwa wewe utaamuaje?
Eh?
Kwa wewe hapo moyo wako wewe utafanyaje?
Hamna ya kufanya hapo.
Utamwachia mwenzio mtoto
Hapo pagumu kweli.
au utadai fidia zako?
Siwezi kudai.
Eh?
Siwezi kudai.
Utadai? Niambie. Utadai fidia ama utafanyaje? Moto wako utauwasha hapo, atakaye zima ni nani?
Unajua moto utakaowashwa hapo, najua kuuzima sijui atatokea wapi. Kwa sababu hapo kuna mawili, umkose mtoto au ugomvi utakaotokea hapo kuna madhara yatatokea tu, maanake hamna anaweza kukubali.
Kama yapi?
Kwa madhara kama hayo hapo, sidhani kama mtoto atabaki salama au la, au wazazi wawili mmoja wapo atabaki salama. Umeona hapo? Kati ya mtoto au wazazi.
Mmoja hapo kama atabaki kwa salama.
Hawezi kuwa salama wote.
Inategemea sasa, kwa sababu hilo jambo sio dogo. Ndio maana nakwambia linauma au aliume.
Inauma.
Umeanza kulea toka mimba afu leo kuja kukupokonya umboi from nowhere. Wewe unapaona vipi hapo?
Hapo sasa kaenda kupima DNA ikakuta yule mtoto ni wa kwake.
Kwa hapo unajichukulia vipi sasa?
Hiyo kazi ngumu. Na wewe kakangu, wewe utafanyaje?
Hapo mimi sina la kufanya. Kwa hiyo ashaenda kupima mtoto ni wa kwake. Itakuwa niwaachie tu. Ila mama mtu ndo kakosea.
Utawachia watoto fadia na nini fidia zako zote?
Nitafanyaje sasa?
Utasamehe tu. Una moyo mzuri eh?
Nitamshukuru Mungu.
Kweli. Na wewe
Da. Hapo lazima kitachimbika tu.
kitachimbika vipi yani?
Kitachimbika, yani itajulikana hapo hapo ikishatokea katika emotion hiyo. Kwa sasa hivi huwezi kuielezea emotion hiyo, ila itakapofikia ndio emotion inatokea.
Mimi mada sijaielewa, sasa natakaje?
Mada itaeleweka.
Habari yako kaka?
Safi, niambie.
Poa. Hapa kuna mada moja hivi. Kwenye pita pita kwenye mambo yako, una dem au mke? Unakaa naye, unakaa naye, unakaa naye, demu anakuambia mimi ni mjamzito.
Okay, nakusikiliza.
Anakuambia mimi demu, mimi ni mjamzito, si ndio?
Sawa.
Wewe ukasema fresh. Mimi nitalea. Mmendaenda, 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 amejifungua. Alipojifungua huyo mtoto anatokea jamaa mwingine. Anadai mtoto wake. Wewe utafanyaje?
Namtimua.
Unamtimuaje na wakati mkienda kupima DNA anaonekana mtoto ni wa yule jamaa. Wewe utafanyaje?
Itakuwa alikuwa anachepuka labda uko naye akawa anachepuka. Si unajua hivi kama kazi zetu tuko huku, watu nyuma wanatoka. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa anachepuka. Kwa hiyo mi kama mimi bwana nitamtimua.
Sasa utamtimua yeye na mtoto au utamtimua mama mtu?
Yeye na mtoto aende kwa mshikaji wake.
Huto naniliu kitu chochote, hutodai kitu chochote.
Siwezi kudai kitu chochote.
Utasamehe.
Wanawake wengi bana.
Sawa.
Hapo.